Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba. Kwa mara ya tatu mfululizo, benki ya CRDB imefanikiwa kupata tuzo ya benki bora Tanzania inayotolewa na jarida la Global Finance la nchini Marekani. Pamoja na mambo mengine, jarida la Global Finance limeitambua benki ya CRDB kwa mchango wake katika kuimarisha uchumi wa nchi na kuisaidia jamii dhidi ya changamoto zilizoletwa na janga la COVID-19. Vilevile tuzo hii imepatikana kutokana na kutanuka kwa biashara ya benki ya CRDB nje ya mipaka ya nchi, ambapo baada ya kuingia soko la Burundi hivi karibuni, benki inatarajia kuingia soko la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Abdulmajid Nsekela anazungumza.
Benki yetu imepata tuzo kubwa sana ambayo ni kubwa sana duniani, kutambuliwa kama benki bora miongoni mwa benki vinara. Naposema Afrika, kwa sababu tuzo hizi katika Afrika zimepata benki 35. Sasa unaposema bara Afrika, unaweza kuhesabu benki ziko ngapi. Lakini ni faraja kubwa sana, ndio benki bora nchini Tanzania. Na nasema hivyo kwa sababu tuzo hizi zinatolewa na Global Finance, jarida la Global Finance. Lakini niseme tunajivunia sana kwa sababu hili jarida la kimataifa na lenye kuheshimika zaidi duniani. Sasa ukiangalia benki 35 Tanzania tu ziko zaidi ya benki 46. Tanzania tu, sasa Afrika. Sasa kuwa miongoni mwa benki bora 35, tuna kila jambo la kujivunia, na naomba tukasema tuwashirikishe angalau Watanzania wajue benki yao jinsi inavyotambulika na nafanya vizuri sana. Kwa hiyo nawashukuru sana wadau na nawashukuru sana Watanzania kwa benki ya CRDB imetajwa kama bora kwa East Africa. Naweza nikasema Tanzania, East Africa ziko benki tatu, lakini mbili ziko nchi nyingine. Kwa Tanzania ni benki bora. Hili tuzo tunaipata kwa mara ya tatu mfululizo. Katika miongo mitatu tumekuwa tukishinda tuzo hili. Lakini tunajivunia kwa sababu sio kwamba ilikuwa jepesi sana, ukizingatia katika utendaji wa kidunia na changamoto. Kupata tuzo hili katika kipindi hiki ni kuonyesha jinsi gani benki yetu ilivyo imara. Na niseme tu, wengi mnafahamu mwaka jana kuja mpaka mwaka huu na hali ya sasa, changamoto ya ugonjwa wa COVID-19 umekuwa ni changamoto duniani. Sasa benki yetu kufanya vizuri kipindi hiki inaonyesha jinsi gani ilivyo imara. Hata wale waandaaji wenyewe wanasema kabisa kwamba katika mchakato huu wa kumtafuta mshindi walipata taabu sana kwa kuangalia vigezo mbalimbali. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu benki nyingi zilipata changamoto kipindi hiki cha msukosuko, lakini iliwawia jepesi baada ya kupitia vigezo kuona benki yetu ya CRDB inakuwa mshindi. Labda niseme tu na nitapenda ninukuu maneno machache ya mkurugenzi wa Global Finance, jarida la Global Finance, maneno machache aliyosema. Alisema benki zinatekeleza wajibu mkubwa sana katika kurudisha hali ya uchumi duniani. Tuzo zetu za benki bora zinaonyesha benki ambazo zimekuwa kinara katika kurejesha ukuaji wa uchumi na kuonyesha mwelekeo wa baadaye. Kwa hiyo katika ushindanishi uliokuwepo, walikuwa wanaangalia benki ambazo ziko imara, lakini ambazo zimechangia kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi husika unaendelea kuwa imara, lakini zinaonyesha mwelekeo wa baadaye wa mafanikio. Kwa hiyo na sisi tumekuwa washindi katika maeneo hayo. Kwa hiyo na kila sababu ya kushukuru, lakini kujipongeza. Sasa haya maneno ambayo amesema huyu ambaye alikuwa anafanya jitihada hizi kwetu yanatupa faraja kubwa sana. Make Sisi nimesema ni benki ya kizalendo, benki ya Watanzania, benki ambayo wamiliki ni Mtanzania mmoja mmoja. Kwa hiyo tunajivunia kuona kwamba tumekuwa imara, tumefikia Mtanzania, na katika kipindi cha changamoto tumeendelea kusimama na kutoa huduma bora. Lakini niseme tu ni kwamba ukiangalia ni kwa nini tumeshinda tuzo hili. Hii inatokana na jitihada za makusudi ambazo zilifanywa na benki katika kipindi cha mwaka jana na mwaka huu, na kuhakikisha kwamba pamoja na changamoto za COVID-19 tunaendelea kuwa wabunifu wa kuja na suluhisho kwa wateja wetu, wa kuja na suluhisho ya kutoa huduma na kuhakikisha kwamba wateja, watendaji wanaendelea kuwa imara. Kwa benki ya CRDB iliweza kupitia upya kabisa huduma zake, utoaji wa huduma zetu, lakini iliweza kupitia upya kabisa matakwa ya wateja na mahitaji. Na kauli yetu mbiu siku zote inasema ni benki inayosikiliza. Kwa hiyo katika kipindi cha changamoto tulijitahidi sana kuwa karibu na wateja wetu kwenye kupata mawazo, kuwasikiliza ni wapi wanapata changamoto na tuwasaidieje kutoka walipo. Sisi ni benki yenye ubunifu na hiki imekuwa ni kigezo kubwa. Kwenye ubunifu nasema ni kwa nini? Kwa sababu mpaka sasa nchini Tanzania ndio benki pekee inayomfanya mteja popote alipo aweze kujifungulia akaunti mwenyewe kwa kutumia smartphone. Sasa benki yetu ilipata tuzo kubwa la innovation. Ni moja ya kigezo kwamba ukiangalia katika ubunifu na kuondoa changamoto zilizopo sasa hivi, benki yetu pamoja na maboresho ambayo ameyafanya kwenye huduma za simu ambazo zinawafanya wateja wetu waweze kufanya miamala, kufanya malipo, lakini kusimamia akaunti zao pale pote walipo. Sasa kitendo cha kuwezesha wale wa kufungua akaunti wenyewe kinafanya Watanzania wengi sasa wawe tayari kuweza kufungua akaunti katika benki yetu.